Yetu. Tukianza kwenye nishati ya umeme ndani ya jimbo la manispaa ya Iringa, umeme ni zaidi ya 98%. Uongo ukweli? Bado hatujapeleka umeme mitaa mitatu tu. Tuna Ugele, tuna Msisina, tuna Mosi. Kwingine kote umeme umefika. Kazi inayoendelea ni kusambaza umeme. Maji, wanangu wa Iringa, tuzo aliyopata mama juzi, sisi ametutua ndoo kichwani wanawake wa Iringa kwa 97.8%, karibu na 98%. Katika wanawake 100 waliokuwa wakichota maji kwa tabu, wanawake 98 hawahangaiki tena kujitisha ndoo, wamebakia wawili, tutamalizana nao. Bado tunapeleka maji Moshi, tunachimba kisima kirefu, tunakwenda kule Ugele ndiko kuliko baki. Kwingine kote maji yamefika, tunachokifanya ni kusambaza. Mbolea ya ruzuku tumepewa tani zaidi ya 1996 kwenye tani za mbolea. Kila mfuko mmoja uliopandia wa DAP ulionunua 70,000, Mama Samia alilipa 70,000. Ulipokuzia keni na yulea ulilipa 60,000, Mama Samia alilipa 60,000. Kwa hiyo akakupunguzia gharama. Ndio maana Tanzania hakuna njaa. Tunakwenda kwenye miundombinu ya elimu. Elimu msingi tangu Mama Samia ameanza tumepewa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya miradi ya shule za msingi. Tumejenga madarasa zaidi ya 50, tumeongeza shule mpya za msingi ambazo zinabeba na madarasa ya awali shule 4. Nyinyi ni mashahidi, Zizi tuna shule mpya tumejenga zaidi ya milioni 385. Kule Kitwiru Uyole tumejenga shule mpya zaidi ya milioni 300. Tumejenga shule nyingine Kihesa, shule shikizi zaidi ya milioni 300. Tumejenga shule nyingine Kipululu shikizi zaidi ya milioni 300. Hiyo ni elimu msingi. Elimu sekondari tumetumia zaidi ya bilioni 11. Tumejenga shule 4 mpya za sekondari ndani ya manispaa ya Iringa. Nyinyi ni mashahidi. Isakalilo mpya tumepewa zaidi ya milioni 600. Tumekwenda kujenga shule nyingine Kigungawe mpya, nyinyi mnafahamu. Tumejenga shule ya sekondari kwa Vava mpya zaidi ya milioni 600. Tumejenga shule ya Mtwivila, tumepunguza Mtwivila msongamano kwa kujenga shule ya Shabaha. Nyinyi ni mashahidi. Uongo ukweli? Na tumeongeza madarasa 80 zaidi ya bilioni 1 na milioni 560. CCM hoye! Hiyo ni elimu ya sekondari. Tunakuja elimu ya kati. Chuo chetu cha CDTI tumekiboresha kwa kufanya ukarabati, tumeongeza mabweni, tumeongeza ukumbi kwa bilioni 1 na milioni 100. Uongo ukweli? Tunakwenda kwenye chuo chetu kikuu Mkwawa, zaidi ya bilioni 14 zimeenda. Tunakwenda kujenga mabweni, hosteli mawili ya gorofa pale, ya gorofa 4 4. Tumeongeza mabweni, tumeongeza kumbi za watoto pale. Ukumbi mmoja unachukua zaidi ya watoto 1000 na mwingine zaidi ya watoto 635. Mkwawa mmeiona hamjaiona? Tumetoa mikopo pale Mkwawa kwa wanafunzi zaidi ya 5500. Tumetoa mkopo katika chuo kikuu cha Ruaha cha Roman Catholic wanafunzi 2367. Tumetoa mkopo chuo kikuu cha Tumaini wanafunzi zaidi ya 3300. CCM hoye! Hiyo ni swala la elimu. Hilo ni swala la nini? Tumeajiri walimu wapya sekondari 410. Tumeajiri walimu wapya shule ya msingi 175. Tumepandisha madaraja watumishi 700 na bado tumeongeza na kuboresha mishahara yao na kulipa malimbikizi kwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. CCM oye! Mengi yamefanyika. Tunakuja kwenye afya. Nyinyi ni mashahidi katika afya. Jamani, mvua inapita inatusababisha tupunguze joto. CCM oye! Wala hamuyeyuki, bakini bakini. Tunaongelea maendeleo ya jimbo letu, maendeleo yetu. CCM oye! Sasa tunakuja kwenye vituo vya afya. Tumeletewa zaidi ya bilioni 3 milioni 550. Tumejenga zahanati 4 mpya, tumejenga vituo vya afya vitatu. Nyinyi mmeona Mkimbizi, Mpaka tunafanya operation kwenye kituo cha afya, kituo cha afya Itamba tunafanya operation, tunajenga kituo cha afya kingine tunachokwenda kujenga Ipogoro kule chini. CCM oye! Na tumemaliza kituo cha afya Isakalilo. Hospitali ya Frelimo 2018-19 tuliletewa milioni 400, mpaka 2020 hatukuwahi kuletewa hela tena. Na pale palikuwa na OPD na wodi ya kupokelea wagonjwa na wodi ya watoto. Leo ukienda Frelimo tuliahidi kuleta mawodi mawili tu la wanawake na waume na wanaume, lakini pale Frelimo leo ukienda tumeongeza theater, tumeongeza mortuary, tumeongeza kichomea taka, tumeongeza surgical ward, mawodi ya upasuaji mawili wanawake na watoto. Tumejenga bohari ya dawa pale Frelimo, tumeongeza wodi ya watoto wa kawaida anda Chakanga. Lakini CCM tutakuja na data kwa yale ambayo tumeyafanya. Ndugu mwenezi, hayo ni baadhi ya mambo tuliyofanya katika mji wetu wa Iringa, na tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema maneno haya, ndugu zangu, nawaomba tutulie, tumsikilize katibu mwenezi wetu taifa. Amekuja na mambo makubwa yajayo yanafurahisha.
Chama cha Mapinduzi.